Thank my community for the elders. It's just a surprise. I wish I would have done this one earlier. This responsibility could have not come upon me. But I know the youths, the song that you've been having, that you are looking for me wherever I am. But then what a surprise is it? I must accept the voice of the people is the voice of God. I'll take the responsibility. I promise. I'll die on my feet.
Oh, yes.
As long as my people will not live on their knees. The young people, I want to thank you once more. That yes, the old men you have seen far, while you are seated, I'll seek wisdom. Yes, I'm young, but I'm ready to take over this battle to another level. It's not about fighting anybody.
Wa Kisii. Mimi ndio Simba Arati. Mbunge wa Dagoretti North, na nataka niseme mambo kadhaa na mimi mnikubalie. Mnataka nitoe mask? Haya. Haya. Nataka niseme haya na naomba abantu bami ntombi ya mule ntagete montegerere buya naende ekero mogontegerera nintagete mbeke ebinto boronge inche no mujumbe o Dagoretti North ali Nairobi boigo entaete gokwana egente getang'ani umaete nkorora bobe sana. Allow me to say this first in Kisii. Nkorora bobe sana ekero towanza gotenga ase embera yomogaka gongera tegerera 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 bali mwaletwa tegerera inde prepared naboigo ntagete goteba ebinto bibere byengencho nawe ninje naende mogokora wake eriogi bali mogwaka nabo ngosera abantu isikabo bepi aka achari chiri mwaetumia tano nkorweli bweyemo igo bono tegerera tegerera. I want just to put it straight kwamba nimesikia hii habari kwamba Mheshimiwa Deputy President yuko hapa, Mheshimiwa Prime Minister yuko hapa, na kuna narrative ya dynasty Kenya hii. Ndugu yangu Gachagua amesema hapa vizuri sana kwamba MCAs waliongwa na milioni 2. Kwani sisi wabunge tunaongwa na milioni 7 kwa car grant? Si tunapewa milioni 7 na tunakula mshahara wa milioni 1. Sasa wacha hii porocho ndogo ndogo kuambia watu kwamba MCAs wacha hiyo biashara. Wacha hiyo biashara, wacha kabisa. Kitu ya pili, na mnisikize vizuri. Kitu ya pili, hatuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongoza nchi yetu. Moi akaongoza kwa miaka 24. Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee Mkale kwa miaka 10. Hapana.
Biashara kama hiyo hatuwezi. Ni wangapi wanasema hatutaki hiyo biashara? Sawa, asante. Great. Asante. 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 Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Ruto, the Deputy President, huwezi tembea hapa Kisii. Osoro kaa, hiyo hiyo ni ndogo bwana. Osoro kaa. Kaa Osoro. Kaa chini. Kaa chini. Kaa, hiyo biashara naijua mzuri bwana. Wewe wacha. Kaa chini. Bwana Deputy President. Bwana Deputy President, huwezi kuja Kisii. Sisi kama wa Kisii hatuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea nao, it's not our face. Unatembea na wezi, wash wash. Hawa watu ndio unatembea na wao around. Unataka tufanye nini? Kwa hivyo tunaomba, nataka niseme hakuna vile. Ni wangapi wanasema niendelee? Sasa asante. Nataka nimalize nikisema kwamba sisi kama jamii ya Omogusii, naomba Bwana Deputy President, sisi wakati wewe ulikuwa ODM pamoja na baba, mlikuwa watu wawili pamoja. Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa. Omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley. Wewe wacha. Kwa hivyo nataka kusema hii biashara